Alipofikisha umri wa miaka 61, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alibahatika kupata mtoto wa kiume, na maswahaba wanasema hawakuwahi kumuona mtume akifurahi zaidi ya siku ile. Alitembea na akawa anasema nimepata mtoto wa kiume, na alimuita Ibrahim. Na baada ya mwaka mmoja na nusu Ibrahim alifikwa na mauti, alifariki, na mtume wetu Muhammad alihuzunika sana kwa kifo kile. Maswahaba wanasema mtume alilia yeye mwenyewe akiwa mtoto wake yupo katika mikono yake, na akasema haki, innal qalba yatahzan wal ayn latadma wa nahnu ma naqulu illa ma yardahu Allah wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Yani hakika ya moyo unapata huzuni, macho yanatoa machozi, na sisi kwa kutengana nawe ewe Ibrahim tunahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Na mtume mwenyewe akamosha na akamzika. Na wakasema maswahaba ya kwamba mtume alikuwa akimlakinia kwamba watakapokujia malaika wawili wakakuuliza kwamba nani Mola wako, basi sema Mola wangu mimi ni Allah. Na wakikuuliza ni nani mtume wako, sema mtume wangu ni baba yangu, rehma na amani zimshukie juu yake. Mpaka Umar akamuuliza mtume, unamlakinia huyu na wakati hata bado hajaanza kuandikiwa chochote katika haya maisha? Akamwambia hakika huyu ataulizwa. Yakasikika maneno akisema ya kwamba jua lilishikwa siku hiyo, na watu katika jamii wakasema hakika kwa msiba huu mzito ndio maana jua limeshikwa. Mtume aliposikia akamwambia hapana, hakika ya jua na mwezi ni alama za Mwenyezi Mungu na hazishikwi wala hazikutani isipokuwa kwa, yani hazikutani kwa mauti ya binadamu mwingine, na mkiona zimeshikwa swalini na mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumuombe msamaha. Na hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo, na hali kama hii huwa inatokea, na tunapaswa kuswali na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaswali raka mbili na wanaswali swala hii bila adhana wala iqama, lakini baada ya hapo tunamuomba Allah. Anasimama khatibu kuwakumbusha watu kuhusu kumrejea Allah na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie, atusamehe madhambi yetu na atuthibitishe katika matendo mema. Na nimeelezea historia hii na kulinganisha na tukio hili la leo ili watu wapate kupata mazingatio, kwa sababu katika masimulizi ya watu waliopita kuna mazingatio, hasa masimulizi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi msimuliaji wako naitwa Saad Juma Waziri Said, unaweza pia kuniita Mr. Bardan. Saad Juma Waziri Said Shemalamba, unaweza pia kuniita Mr. Bardan, Bardan wa salama, yani baridi na amani.